Biashara. Hiyo ndiyo serikali ninayoitaka. Ninabana huku mafisadi, ninaregeza huku kwa wananchi masikini. Ninabana kwa mafisadi, ninaregeza kwa watu masikini. Nilichaguliwa na masikini, ni lazima niwe upande wa masikini. Lingine ambalo tumefanya katika wakulima, nataka niyazungumze haya kwa sababu nimepata nafasi hii ya kuzungumza hapa. Pamekuwa na maushuru ya ovyo ovyo. Nimefika pale Kemondo, ninaambiwa mtu ukibeba ndizi moja unatozwa ushuru. Ninaambiwa hapa Bukoba mjini hapa ukienda na ndizi yako lazima ushuru. Ninajua halmashauri hii ni ya Chadema, ije ya Kafu. Ni ya Kafu ya Chadema. Ya Chadema, lakini mimi ni rais wa Watanzania wote. Nataka mstahiki meya mkakae. Mkulima yoyote atatozwa ushuru atakapopakia zaidi ya tani moja. Akitoka na ndizi yake kama chumu anaileta Bukoba au anaipeleka Mtukura, hakuna wa kumsimamisha kama haijazidi tani moja. Akitaka Bukoba amebeba si zaidi ya tani moja, atapita Biharamulo, hakuna wa kumuuliza. Atapita Chato, hakuna wa kumuuliza. Atapita Geita, hakuna wa kumuuliza. Ataenda Mwanza au hata mpaka Dar es Salaam, ili mradi isizidi tani moja. Atakayetokea anatoa ushuru, anamdai mkulima na amebeba chini ya tani moja, nataka vyombo vya dola muwashike, muwaweke ndani wahusikao, awe meya, awe mkurugenzi, awe nani, kwa sababu ule ni uvunjaji wa sheria. Kwa sababu sheria hii tuliipitisha pia bungeni, na hakuna sheria inayoweza kuzidi sheria ya halmashauri ikazidi sheria ya serikali iliyopitishwa na bunge. Na ndiyo maana sheria mnazozipitisha kwenye halmashauri zinaitwa bylaws. Nataka niwaeleze hivi Watanzania, mimi nilichaguliwa kwa ajili ya maskini. Nataka Watanzania maskini wafaidike na jasho lao. Na mimi niwaambie ndugu zangu Wazirankende wa Bukoba, masho bokero, lakini ukitaka kusafirisha ndizi zako wewe beba chini ya tani moja. Asubuhi saa 12 peleka tani moja, saa 2 peleka tani nyingine, saa 3 peleka tani nyingine, saa 4 peleka tani nyingine. Ukija kufika mpaka jioni saa 2 za usiku umeshapeleka tani zako 20 zote. Bukoba oye! Bukoba oye! Nataka mimi wa Tanzania katika kipindi changu cha urais waishi wakijidai kwamba walipata rais kwa ajili ya watu maskini. Bukoba oye! Ninataka mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wote mlisimamie hili, kwa sababu bahati nzuri wote mimi ndio nimewateua. Msimamie hili, na si kwa Kagera tu, Tanzania nzima. Serikali yangu haifanyi biashara kwa wakulima wadogo wadogo. Serikali yangu itafanya biashara na mafisadi kwa kuwabana vizuri, tupate hela za kutosha. Tutapata hela kwenye madini, tutapata hela kwenye biashara kubwa kubwa, tutazuia mianya ya rushwa. Hizi fedha zinatosha kuendesha nchi, sio kuwaonea wananchi maskini. Tunataka maskini wapumue, wameteseka miaka mingi. Unapeleka kandizi kadogo, ushuru. Unapeleka tu maharage kadebe kamoja, ushuru. Unapeleka tu mchicha tumiwa, ushuru. Wakati wa wakulima parachichi, mama umesema ushuru. Ni lazima tufike mahali sisi kama serikali ya awamu ya 5 tuwape aueni Wananchi waliotuchagua. Na mimi nawaomba, mimi ni rais wa Watanzania wote, ndio maana Lwakatare ni rafiki yangu sana. Tupo kwa ajili ya maendeleo, kwa sababu wanaotozwa pale wala hawaulizwi. CCM wanatozwa, Chadema wanatozwa, wazee wanatozwa, watoto wanatozwa. Ni lazima tufike, tujipange maeneo halmashauri ambapo tunaweza tukakusanya ushuru wetu. Swala lingine, au yametosha haya niliyoyasema tu? Niendelee tu, si ndio? Wangapi wanataka niendelee? Basi angalau niendelee. Lwakatare hataki niendelee. Katwa. Eneo hili hapa la mkoa wa Kagera ni eneo zuri kwa uchumi. Tuna ziwa. Ukiangalia katika upande wa Kagera tuna viwanda vichache, lakini upande ule wa wenzetu kule wana viwanda vingi. Lakini hata viwanda tulivyovianzisha hapa, kwa mfano vya samaki, havizalishi vya kutosha. Inawezekana samaki hawatoshi. Inawezekana samaki tunawavusha kuwapeleka kwingine, lakini inawezekana tunavua kwa kutumia makokoro, na wanaohusika kuvua makokoro wengine ni watendaji wa serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakuamini kwa kushughulikia na wakuu wa wilaya. Nataka sasa mtakaposhika kokoro kwenye kijiji, huyo mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata, katibu tarafa, mnawapeleka ndani, mkawashitaki kwa mujibu wa sheria namba 22 ya mwaka 2005. Tunataka tuwe na samaki wa kutosha, lakini wako watu wako kwenye payroll ya makokoro. Mtu anapokwenda kuvua samaki, mwenye kokoro ana hela za kuja kumlipa labda mtendaji wa kijiji, na wananyamaza. Nataka tuwe na viwanda vingi vya samaki ukanda wa ziwa huu. Wakati nikiwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, palikuwa na circulation ya zaidi ya milioni 60 kila siku za biashara ya samaki. Uchumi tunauharibu sisi wenyewe kwa watu wachache wenye tabia ya tamaa za haraka. Ukitaka kuvua samaki mchanga, nenda ukatengeneze bwawa lako, vua hata mayai ukitaka ukayabanike. Lakini samaki waliomo ziwani ni samaki wa taifa, ni lazima ukavue waliokomaa. Sangara mmoja anataga mayai milioni 1.5. Kwa hiyo ukimuua sangara mmoja mwenye mayai, umeshaua samaki wadogo wadogo zaidi ya milioni 1. Ninayazungumza haya kwa uchungu kwa sababu akina mama biashara zimekosa kwa sababu samaki hawatoshi. Ninataka haya tuyafanye hata kama ni machungu. Ukitoka kutoa jipu, damu itatoka, ndipo utapona. Kama tunataka kuuponyesha uchumi wetu, ni lazima tuchukue hatua sisi wenyewe. Kila mmoja awe mlinzi wa rasilimali za mwenzake. Ninataka Mheshimiwa Mwijage ahamasishe pawe na viwanda vingi katika mkoa wa Kagera, ili vijana hawa wapate ajira. Unaowapata kule wengine Dar es Salaam na unasafiri hata nje, walete na Kagera. Hakuna sababu ya kuwa na waziri wa biashara na viwanda halafu kwenu hata kijiji chako huna hata kiwanda hata kimoja. Nasema uongo ndugu zangu? Watakushangaa hata watu waliokuchagua. Mimi sitasema umejipendelea. Leta huku ni Tanzania pia.
Na watu wa huku wanahitaji viwanda, wafanye biashara, wapate ajira. Katika mwaka huu tangu niingie madarakani, ninashukuru pamekuwa na viwanda vipya 3,306. Sina uhakika